Barabara kufani.
Basi paka vyote nikwambie.
Tabia tatu zinakusumbua sana maisha yako. Hizi tatu zinakusumbua sana maisha yako.
Zai.
Ya kwanza ushakuwa mbaraga.
Uko baraka tu ile. Si ni kazi.
Eh? Na uko unanishibia hata eh? Uko unanishibia vile saa mwenzako. Unaona mimi mama yako naposha nishibia vile sema mbaraga ni kazi. Mimi ningelifaki mbaraga kama niko pamoja na babako.
Sasa mimi nifanye nini? Usiniache nife maisha yangu.
Na kukunya pombe.
No, si ni kazi ya mzungu, mimi usiniache nitoe ma stress.
Njoko tunanikuia tu shalewa tu salu kiolele moya hivi mnyumba yangu.
Usiniache, niko yako tena.
We ule musika na bangi mubalabala, mtoto wa fulani ye ule mamake na Daniela.
Dada, kisu umenipiga na sitesha na dada kwa nichelewesha wi.
Na uko nasema vile. Uko nasema vile musika wangu.
Okay, mimi nakuja.
Aiye, dunia ya leo. Utaishia wapi? Mbona dunia njo mwalimu na njo mafundisho. Na unanizarau sa vile sikuzalaka.
Hapo uliweza, huko ulijikaza. Kisha hapa
Hapa mwalimu aliniibiaka.
alikuibiaka eh?
Mimi sikufikaka ile siku nilishindiaka.
Eh, basi ndio kukuibia. Wewe ungeliweza kwenye kutumika huko. Ifo nakuwa na bose sana peti yangu. Kwanza ulijikaza kwa. Eh, na huko nako najikaza. Sawa, ujikaze, masomo ndio maisha ya mtu peti yangu. Si vile? Okay.
Papa, mimi nacheza kwanza balo.
Ndacheza. Eh, ucheze pole pole kule basi kuvunja lakini.
Eh.
Eh, na mimi niko kwanza huko.
Papa!
Oui.
Tena lota huyu. Papa!
Oui.
Papa!
Lot. Lota. Ulipatiza kuye. Ya. Unataka karenga? Eh. Akusema ukia mkivi ya Bralima. Uko na una pombe. Usinyeke pombe pekee. Ya. Mama Lota. Mama Lota.
Abe papa.
Ndio mshezo wako angali hapa.
Iko.
Ah, ita kwanza nyingine kidogo.
Lota. Lota.
Oui.
Mimi nataka toka niende. Nikarudia nisibakutane hapa. Juu mimi nashinda ishi na mshenzo wako.
Bwanangu nihurumie sana, usiende na tuye dosie yenye iko frema. Angalia mtoto ukishamfukuza, eske njo solution bwanangu ika.
Unasababu, unajifasa mawe kitu. Ile mabangi ile mapombe iko navuta mwako na sababu na kimbaraga yulu.
Papa, pardon. Pale nyumba wewe na bibi yako, ombo mimi natoka naenda nitafuta maisha yangu, nisione wa kunitafuta.
Unasikia mimi mshenzo wako anaanza niambia?
Bwanangu.
Anaparvenir kwanza kunijibia.
Pardon sana bwanangu, nihurumie sana.
Njoo tikasio ya kwenu hii.
Nihurumie sana bwanangu.
Ibi kwake kwetu.
Nihurumie sana, tuikale tushaurie mtoto bwanangu.
Tutashauria nini uchafu gani hapa tutashauria?
Angalia mtoto anaenda kwa shangazi bwanangu, nihurumie sana.
Kana kushangaza nani? Ibi kwake kwetu.
Nihurumie sana, mtoto anaenda, tuwe kama anaenda ngaikia wapi bwanangu, ataenda ishia wapi?
Ozi.
Karibu.
Jambo shanga.
Lota karibu.
Je shanga.
Iko eh.
Je shanga.
Inakuwa mbona kuya ya, unakuya vacances, unakuya bakia mbona kuya na mamizigo.
Shanga. Shanga banifukuza kunyumba leo nasema nikikala hapa.
Unakuya ikala hata.
Ndi.
Mbona babako alikuwa niita na mamako kama ushashindikana? Aye ndio nakuya ikala hapa na ushashindikana kwenu. Havitawezekana. Na mimi naona mivalio yako hata ni ya kushindikana. Kwenu walishaniambia zamani. Unitokee kabisa na wewe uende tu, hautabakia hapa. Babako na mamako washanielezea kioko shindikana.
Shanga,
Hautabakia, hakuna kwa na mivalio yako ni ya kushindikana.
Shanga, pardon, kuna kwengine ndabakia changa.
Hautabakia hapa. Hapana, nitokee. Nitokee kabisa, nitoshe. Nenda na mizigo yako.
Dada, pardon. Mimi njo Gloria, natokea Majengo. Niko tafuta nyumba ya kupanga, kama unajua kwa nyumba ya kupanga iko.
Désolé, siko mwa quartier.
Dada, s'il te plaît, pardon. Dada, pardon. Jambo kaka.
Jambo.
Mimi njo Gloria.
Ah.
Mo natokea Majengo. Niko tafuta nyumba ya kupanga kwa quartier. Unaweza nisaidia unionyeshe tako kuko nyumba?
Hey. Ah, au fait kwanza mimi ndio héritier.
Kweli.
Kunyumba ni hapa hapa nyuma tu kidogo.
Ndio.
Ah, takwambia kama nitapepa nyumba ya kupanga ushaipata juu kwetu tuko na nyumba ya kupanga.
Kweli, vraiment merci sana.
Ah, so, no, twende basi kwa msani kufikishe.
Nashukuru. Ndio, merci.
Vraiment usiogope hata nyumba ya kupanga wewe pale utaipata kabisa.
Kweli.
Usikie huru.
Kuna bambia bapeti. Nani? Asa Tudjo. Tudjo. Eh. Mbona nagisi makazi ziko nanivunja hapa? Sana fanya vitu ya kwangu, asene.
Jambo vipi?
Ni sawa. Ntilie bidomo hapa. Sawa.
Je, mgeni huyu nimekuwa nimemwona kule mkatija anasema yuko anatafuta nyumba ya kupanga. Ndio mimi nasema akuye hapa pour que usiswate tena hizi la.
Oh. Oh, je, nyumba kupanga.
Ndio.
Unaweza mama wewe unakuwa na akili. Lakini sasa ingine unakwenda kufanana ule dadangu ule. Juu dadangu alikuwa na matabia mmoja hivi sikuwa naweza kucomprendre. Alikuwa mtu mbaya mbaya hivi, alikuwa mbaya mbaya hivi.
Yombo maana uzee yako ishapita na malimite.
Ah ah. Akili yenu na mamako. Nakosaka tukana inacheza vitu gani?
Sawa basi naweza akose vidomo anitie.
Ah. Tia midomo ya kule ingine beba kule.
Ah, Aviana kwa serie sana, usiogope kabisa. Usisantie ale.
Sasa wewe utie mai kule. Anakoka seri. Anako napiga licho. Ah, ni sawa. Karibu tena. Njoo nasema nini? Okay, nyumba ile pale. Isiko niona pale. Chunga kwanza. Isiko niona pale. Iko nyumba ya kwangu. Hizo zote ziko kwangu hizi.
Ndio.
Sababu mbafu mmoja taka nijue nikifukuza. Kasema nipangishe. Sasa wewe ulileta ngapi?
Nileta tu za kidogo, $15.
Hiki dolari. Bo. Ndizo kusitwala tu vile. Asiko nami napenda kubajeni sana. Na tena napenda bajeni jua ni banayoko kuongea, banajua kuongea.
Kweli.
Njoo nyumba hii. Angalia bien. Naweza kwenda kuangalia.
Kwani
Nyumba iko bien sana. Naona naanza vie vie vie. Aone sasa nani?
kwani verifia nyumba ya kani ai.
One nyumba papa nani mama.
Ah, Rocky.
Ah oui, grand.
Uko boss?
Ah, sawa grand.
Naona kabisa huko mbulo.
Ah, Grace mangozi chachafuka mwaipa leo anisha kosa kani feni grand.
Alisha makamba make hapa makali.
Grace ni tretone.
Eh. Wewe uko unajisumbua sumbua na japo tushapata kaelema hapa.
Sikia tena grand. Wapi tena ule?
Hapa kushafika kaboro maana nipe kukaleta mtereka na nyanya.
Ndani.
Mimi niko nakwambia.
Ah.
Kaboro kana nyanya mimi mkutana mkutana mkatia anasema siko nakia panga hapa. Namleta.
Eh. Kabisa. Ndani. Iko na wana.
Hapana hana wa. Lakini yenyewe ifanye kwambie wapoze.
Ah, lakini kaka.
Mie peke nilimuleta. Sasa gisi mimi nilimuleta msikie na mapupa yenu.
Lakini kaka, lakini kwa ile sura.
Mimi mwenyewe kabisa. Mimi na nyanya. Mimi nilimuleta ule ni wangu tena.
Una Maka sasa ile ni nani imebana kwa mtego yako sasa?
Papa isha bana.
Imebana.
Isha bana.
Ashaokoka. Ulileta.
Na isiishie pale, ambia wale bapeti Tudjo nani ye kandu.
Ah, na Tudjo si
Mie sipendi kabisa, niko na ngoya tu.
akose.
Akisha ikala na mimi nawasili pale.
Asa kuna sasa tuchota kusikia kweli Tudjo.
Pale bakata migulu sana.
Ha.
Fresheri.
Ah, jo bana gra, manake wewe ni hatari sana gra.
Wewe kabisa. Ndio maana niko naanza kuinform mbele wakati juu. Pale wale wa bwana.
Nani Tudjo? Tudjo.
Preza vieux.
Ah. Sio kufanya nini radio kwako?
Ah, lakini si gusa hivi.
Mbona yeko tena napiga radio? Hakuna kitu.
Ah, vieux manake ni rezo lakini telefoni yako sio gusa kweli tangia jana.
Ah. Na Tudjo unapenda kuna nani vyangu?
Ah, telefoni yako sio gusa vieux.
Okay. Nani Tudjo?
Yes vieux.
Sasa tutakula mbona nani?
Si maragi lishe ile jana.
Na Tudjo, sipendake ma gaspillage inutile.
Ah, maragi lishe ile jana.
Naka nusenzo kugaspiller sana.
Maragi ilikuwa mlishe ile jana. Si kisoroli mwanzo ulikuwa uliuza ile jour na ilisha jana sasa. Unaweza kukutoka unapata gani huko?
Okay, imepita. Uliwa. Mamako alikuwa mama kabisa, ulikuwa unamuona ulitika.
Ndio.
Na wewe Tudjo unanifanana wewe.
Ndio vieux. Ile ni kweli kabisa vieux.
Na ndio maana nisenaka hivi vingine vitu viende kuikala kule manyumba yao. Lakini wewe nikasema tubakie na wewe mnyumba juu tunafanya nini?
Ndio kabisa.
Tunafanana.
Ndio kabisa mzee.
Maana sura yako juu yangu.
Ndio. Kabisa.
Ibo kunda, nilikuwa mkunda.
Ndio kabisa vieux.
Nilikuwa mkunda.
Ni mzee ndiye nakumaliza vile vraiment.
Eh, mais vraiment Tudjo mamako alikuwa kiana.
Ndio. Ndio vieux.
Nilikuwa natembea na mamako. Nakusataka nani mkompare na nani hapo. Lakini mama ya bibi ana vyote.
Oh.
Vilikuwa vibaya sana unaangalia masura. Kutakana ni vitu gani?
Yote kabisa mzee.
Tudjo?
Eza vieux.
Niangalia unaona huyu mwanamke mwenye kabisa pia mwaka na Mungu.
Eh, ndio mimi namwangalia yule vieux.
Ni Tudjo ule ni mwanamke wa watu. Na sipendi vitu vanita mikono mikono unafuatilia fuatilia hapana. Ni mtoto mwenye niko napenda ni mchunge.
Ndio.
Na ule ni dada yenu. Unasikia?
Ndio vieux.
Unapaswa kumkamata kana dada yenu. Sipendi kabisa mikono mikono.
Ndio vieux.
Niko napenda ule mtoto nimkamate, nimchunge, nimtoshe amo vile nani ma stress zake. Juu anafanana ni mtoto mwenye anaweza kuwa stress sana.
Ndio vieux.
Niko napenda nimtoshe amo ile ma stress. Nimchunge mzuri kana dada yenu, nimkamate kana fio wangu na kila kitu kiende mzuri. Unaona?
Ndio vieux. Ndio vieux.
Maanake musika ya kwangu ni nani yenu?
Ni dada yetu.
Ni dada yenu. Sema ule mtoto niko napenda nimwangalie. Sababu vitu yalipita mpasikia anaonekana ni simu mwenye shapita ma stress mbalimbali.
Ni?
Kuna besoin nimchunge, nimkamate kana musika wa kwangu na vitu viende vya uone bien.
Ndio vieux. Sawa sawa.
Vraiment unasema ni kazi fanya yako yote. Lakini pale hapana kuzogelea.
Sikusi. Sawa sawa vieux.
Ndio vile
Ndio, vieux bali nimesikia kabisa.
manake kasopo na kasopo.
Ndio vieux.
Kana upendi mimi na wewe tubebane tubebane bebane. Siguse pale.
Sawa. Ndio niko ndani kwanza.
Naweza kuenda.
Sawa.
Ah! Haya bakubwa kwa batoto. Vitu ya bakubwa ndio bakubwa. Kana kusogea.
Bien, binacha nakuita. Juu naona uko stressé sana, il faut nikudesestresse. Bon, yeiko Sana kuona wewe ndio uliacha napata nyumba. Bila wewe singepata nyumba. Yenye nitakupatia sina, mimi nitajikupatia tu mimi.
Unasema?
Ndajikupatia njo kado mnakupatia.
Eh bwana, mimi mpale umai umeisha ndio nakiangalia ngisi nampata umai kwanza hapa. Asino video mbili tu njo zinezi acha.
Leo mbili video
Na kwako kinywa.
Kiara aisimame kurobine. Metujo mbona kwani kuna kamsika mwa hivi wapi?
Eh, manake Daniela. Boni shere mwa vitu mwanapanga milango zetu pale tu pale.
Ni wapi?
Bo sio ameka ni wa wapi alifikaka tu pale akipanga nyumba iko tu pale kupale.
Abaminiana. Mara mi.
Eh. Bona mimi siponde kwanza pili manake najikata tu nikuone tutatafutana tutamaliza tutaongea vya tro sana sera.
Maisha, maisha ya dunia.
Papa karibu.
Ni sawa.
Ndio papa karibu.
Bigwa.
Mzuri wako.
Okay. Nakia kutana makuta.
Papa sije kuikala hapa.
Nakasema nakia kamata ni makuta. Na hii nyumba nilijenga.
Basi utalipisha makuta unasimama.
Hapana, kwani kunipatia makuta kwangu. Hii nyumba juu nini ikuwe hivi kani unaiona nyumba. Nilifanya hivi. Najenga nafanya yangu yote juu nijenge. Kisha wewe unakuja kulipisha makuta kwangu, unaanza tena kunionyesha siweka na vitu gani? Wewe unipatie zile kwa msaa. Niangalie vya kufanya.
Kia kwa ikala kakiti aka.
Kote ni kwangu nikapenda nikala na hapo.
Sinko mwanamke lakini papa.
Na vitu gani? Maana kuna zile sisi kikala. Kote ni kwangu.
Kiko ikale papa. Kikala mimi niko mwanamke amnipishe na makali vile.
Uyeka niliteseka juu nijenge huko. Nilikuwa napiga mashite na mashite. Naruka juu nipate hapo.
Ikala kwa sherehe. Sherehe sasa ukishanipisha vile na makali na niko mwanamke. Mimi ndalipia mbele.
Nipe kwanza, nipe kwanza makuta.
Ndalipia mbele basi utaambia makuta hayo itatoka makuta ulipa mbele. Nitalipia mbele. Make ndio mpenzi wangu.
Mie. Napata makuta Anastasi pata.
Makuta, mimi ndio vyote sherehe.
Chunga kwanza, chunga.
Kia kwa basi nikwambie.
Radio inazoea kujiwashi.
Kia kwa nikwambie.
Na vitu gani?
Twende kwa nikwambie. Twende kwa nikwambie.
Huko?
Ndio sitalipa nini ndalipa?
Kwa basi. Ano wewe huwezi kulipa. Na huko uwa bien.
Kweli.
Na njoo kitu nilikuwa natafuta ile pardon. Anako niyo, na njoo kitu nilikuwa kanatafuta hili.
Kweli.
Sasa nilikuwa ndatu niingia mlupango yangu. Watu unaweza peke njoo jingi zako. Ni Roho Mtakatifu ndio alinitumia we ananitumia.
Kweli.
Naona wewe Mungu alinitumia, naona nishazeka sana, nasema baba napenda nikufanye je.
Ndio.
Bandika. Bandura. Bandika. Utaniwa wote ndugu. Ako pale pale. Picha hapa wanakuwa baliweza.
Twende basi ni mwangu, basi ni mwanangu. Ni mwangu.
Nani hapa mwanafika Goma?
No, mimi nafika Goma.
Unafika Goma?
Ndio mimi nafika Goma kabisa.
Okay, sawa. Petit frère ni kipofu. Mais utaniachia tu pale ku parking ya Masisi.
Huyu katikati.
Eh, njoo kwa nani?
Pale kwa mama Inosa, mere mwevu.
Mbele mweva wa mkunda mweva pale nishamufikisha kabisa.
Okay, anapiga hii mabenye. Oh, mwache tu pale. Okay.
Nishamufikisha.
Sawa sawa.
Pale tafanya tu 5000.
Nikupatie ngapi basi? Hapana, 5 5000 haitu na wewe.
Sivyo unaona carburetor mara ukipenda uliza tena hapa motari.
Hapana, hapana, hata kama 5000.
Unasikia na wanasema ndio bei.
Ona mimi nitakupatia 2500.
Ngapi?
2500.
2500.
Eh.
Fa basi ufanye hata umwe 3000 basi mzee wangu. Kumbe ni mkimbizi tenda yepe.
Sawa, 3000 sawa, haina problème.
Kaka tanifikisha bien.
Chunga kwa hata kufikisha pia.
Ndakufikisha bia kakangu. Vraiment tu hata na waza.
Sawa, 3000.
3000.
Eh, umwache tu pale.
Maana pale pale kwa mama Inosa pale.
Sawa, kupanda mafuta.
Eh.
Kaka wewe ndiye.
Sawa yomba.
Oye, utaona na wasalimie.
Ndio.
Wakule mkwe. Usalimie na mbele.
Jambo mzee.
Oui, merci.
Nilikuwa niko nakia kuona.
Sema unagonjwa.
Nilikuwa niko nakia kuinforme kama ile moto wameiba.
Nini?
Ile moto
Hivyo mtu wewe uko na akili, wewe unatoka tu kule unakia niambia tu wameiba moto, njoo Kiswahili unaweza kia niambia. Na sawa wameiba eh.
sije nilikuwa niko ku parking nikapata clear kwa ku parking ya Masisi kule Goma. Tukaongea naye dale ho. Sasa mwenyewe alinipatia nibebe kumbe na ni kipofu. Sasa tunafika hapa kwa entrée ya Kizimba, chapeau ikaanguka ule kipofu. John kashuka pour que niende nipatie nilogote ule kipofu chapeau. Kristo niko nalogota chapeau. Nalogota chapeau hivi mimi nasimama juu nibebe kipofu chapeau, mimi nakutana moto kipofu iko natembea anapiga kiki anaenda naye.
Hivyo uko na akili kwa uko unaniambia. Kipofu anatembeza moto eh. Au nataka ni frapper moto yangu sasa hii.
Sana mzee basi siku zote mimi
Monsieur, hapana kufanya mzana kila kitu sawa. Unaweza niambia wameiba contact, document, téléphone kwa soko. Mimi usiniambie sasa wameiba moto. Encore kipofu.
basi vya mimi niko naishiwa vile.
Di, rudia kwa nyumba, unikute kwa nyumba magharibi. Niko mkazi hapa.
Sawa basi.
Tena ukienda Kiswahili kizuri hapana kuniambia sasa wameiba moto.
Basi vile en réalité ndio kweli.
Dégage. Kipofu, kipofu. Uko tu sa kipofu tu.
Carte Roki, Greco.
Wangu niko nasikia hapa miguu make na teteka.
Malaria ile grand.
Au fièvre.
Pangu nilikuwa hata malaria, si banaiba ile moto.
Eh?
Aseka.
Banaiba ile moto.
Eritie wanakuiba moto. Mutu apate hapo wewe wanakuiba moto wewe.
Lakini Tudjo.
Hakuna.
Hapana Roki, hapana bwana.
Eko Junior. Inoko tunakuwa na adabu kwa tunaweka tuko naongea mbele ya nduli mkubwa wetu tuko naongea naye. Mimi si kitu kinajitokeza.
Bo. Sawa. Nigra moto tu ibio, eh? Moto ibio.
Wewe huwezi poteza.
Hapa bo sawa basi gra.
Aje ndio waliwa.
Moto ilibio ai. Ai tu.
Wangu nilikuwa pale ku parking. Kisha ninapata game hivi iko na peti. Anasema sasa nimbebe ku parking ya Masisi Goma. Alors, sasa niliobserve mzuri nikakutana kama ule peti mweviko naye ni kipofu. Alors, bakanipatia franga, bakanipiga 3000 francs. Bakasema nimfikishe pale, nikaona kama nikakurse kenye kanaene.
Nikabie kale vraiment kanania kwenye ba motard.
Alors tunatoka na mbeba titi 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 kufika tu pale vile Kizimba pale mwantre ya Kizimba.
Eh.
Chapeau ule kipofu inaanguka. Mimi naona kama mimi ni kipofu, hana force ya kusema shuka ende ona kwenye chapeau ile angukie.
Voilà.
Wangu kisi tu mimi natoka tu kumoto, mimi nenda mletea chapeau. Kulogota tu chapeau mimi naona kwa moto iko. Kutana kipofu aisha pita.
Ala una
Eritie maka umeona kipua kipiga kiki kufa kena na moto. Akora hii huyu anakuwa yuma huyu. Basi ule ushabe na ushamsikia wapi vile?
Lakini wewe kama kitu ya kupotea mtu akiweka akili ya kukiweka lakini tu.
sikia benyana. Hapana Roki, yuma. Malgré tout au grand uko yuma.
Écoute Junior. Écoute.
Kipofu vraiment kipofu.
Junior. Junior. Na mwizi
Agra.
Aka mimi naangalia kwanza maraki basi
anakuwa na akili ya kushinda mtu wa kununua vitu.
Hapana, hapana iko
wewe mtu mzima.
Lakini grand, boni docteur hata
Tudjo. Ni mateso imaivya basi.
Mimi naangalia kwanza maraki tu
Imaivya.
inaweza.
Kwa kwanza niingie kule wa.
Wewe kule.
Acha vya kuingia mwako kule basi wewe saliboko. Hata kama gra basi moto tu hivi hai.
Tuingie tunda.
Najua vile. Unajua? Manake banaume inakuwa ni kusikia.
Mm.
Mwanaume mwenye asikie ni mwanamke. Siku na vile.
Mm.
Manake mwanaume mwenye asikie kuna maziba, manake ni mwanamke. Ndio vile naviaka tu kusema.
Vile wewe.
Usicheke.
Ah.
Kwanza tu John nacheka kuna kama tabi yote bra. Lakini nitakuta pengine wanaume iko febre hafanyi kitu. Lakini mwanaume mwambie ni mwenye anatafuta. Pana kuikarekara, pana kuikarekara. Na mnapaswa kukaza sana. Unaona maisha inakuwa ni mpita polepole, hakukimbia kimbia. Lakini nashangaraka pengine banazara banaume inakuwa ni fieri. Lakini nyie mko bure sana.
Ah.
Kwanza wewe ukiwe. Acha nikwambie kweli, mama yako ule alikuwa mwanamke mubaya sana. Mwanamke yote nilikuwa nachukia mama yako. Mama yako alikuwa sarobo. Kwanza robo. Na ana tata Andrese mama yako.
Lakini hapa ujue kama hakuna siku moja utafuta nyuma yake.
Mama yako ana tata Andrese, namwambia sheri sheri tu vois. Basi niache hivi. Mama yako alikuwa robo. Namusemesha tu na Tendresse, ametia birobo.
Ah.
Photocopy ya mama yake.
Ah, Rocky. Ndio.
We dadangu jua kuzali. Mimi nilimsaidia sana. Unasikia? Najua maana niliambia dada, ewa ni mtoto asindi kuna hangaika. Niko na nyumba kingi. Unasikia? Ndio maana nabagabulia hapa.
Merci.
Lakini nyinyi niko na shangara. Mimi nilikuwa moya jenu niko na nyumba deja meniona. Mungali nakia nisonga songa. Mungali na nisonga songa. Kwanza nakumbuka nilikuwa na sina ndabambia. Unaona katika msiko lileta huko.
Yelota.
Eh. Ndio.
Jorota. Jorota. Na wewe shanza blockage naje.
Basi kusini nini muna?
Shanza blockage naje.
Mara muyomba. Basi kubloka jina yake ni problem.
Babako alikuwa mbaraga sana. Kila mtu alikuwa anajua. Sasa babako. Babako alikuwa na mbaraga sana. Alinitesea dada. Ah. Juna unaka tu mtoto mbaraga ni mbaraga.
Ndi?
Siende kubeba ile tabia. Nani katika musika sipendi macho macho. Nakuwa naona mbele mlikuwa natoka hapa me.
Kwanza nishaanza kuona mambo matandrese mwevi niko na kushinda kushangara. Ushaanza jifanya kufura japo mimi ulikuwa furaki. Jua yeka nuko msafi.
Maana muyomba kufula naye inakuwa problema kabisa.
Acha fujo. Nishakwambia kwanza siku napandisha sauti hapa kwangu. Ende kupandisha kule kwa mamako na ule babako mbarage responsable. Nishindwa kukuchunga mimi ndio mnakia patia mizigo. Na nyinyi ndabeba kila mtu kwa mama yake, ndabakia na rokia hapa nyumba zangu napangisha. Chokosi mnazaniaka sene kupatia hapa mpaseli ya kwangu niko nakosa pa kupangisha. Aone zangu zinishaanza zikula.
Lakini papa, afiri tena za mama zimetokea. Tuongee kwanza lengo papa yenyewe ilituleta hapa, yenyewe ilituma tuita lakini.
Acha wanafanana mamako. Huko mamako tu.
Papa hayo kupiga.
Na yule kaka yenu kana nilimfukuza hapa naye. Nikamfukuza nikamwambia toka wewe. Nijua ya kunijibia mubaya mimi niko naongea kuna hata nijibia mbaya. Sasa papa eh.
Papa lakini pale sijajibia.
Acha fujo hapa ni kwangu. Mimi ndio niko naongea sasa kichwa mwenye parcel. Niko naongea. Sasa niko naongea hapa na kuongea. Ona sura sasa supu ya imbo imbecile.
Mungu.
Sasa niko pale nini? Nisiki yake mtu kuna sogeleo refi. Kana mnapenda maiti yangu idali hapo mwe parcel ya kwangu. Mzogelole mwanamke.
Sasa lo papa muyomba mimi lota mimi ndio nilimuleta hapa. Si ndio?
Sasa
Maana akakuwa ananisemesha nilikuwa na
Manake kanijue njo muleta manake mukipe umu mwangaje.
Nimekia panga hapa kwetu tena.
Uko naona. Ile tabia unatafuta kubeba ya babako.
Eh?
Babako alikuwa mbaraga sana. Alikuwa mbaraga babako. Babako. Nani amuju? Baraga confirme fa sote bana muyu. Alikuwa mbaraga sana. Ni sawa huyu. Okay, ngoja kwa. Huyu naye. Zero. Zero. Mani mamako alikuwa zero.
Roho yako.
Pale oncle imba we.
Manake nyinyi mko naleta fujo, mnatafuta kunipiga.
Hapana vyo pecha
Auona tafuta kunipiga. Très bien. Huyu ananifanana. Huyu ndio mimi.
Ndio je.
Jeunesse yangu ndio hii.
Ndio.
Eh.
Niko nakwambia. Hivi ndio nilikuwa, lakini nilikuwa na mkono kabambi hivi.
Ndio kabisa.
Hapana, sio iko premature ona mkono yote. Premature wapi zero. Huyu ndio generation.
Ila papa usisahau kama na sisi tulikuwa hivi ni force yako ndio tuma tunakuwa hivi. Na hautatukatala sasa tuko watu wako, tuko watu wako.
Mama. Mama yake. Kuna sasa mama yako tu. Mama yako tu yeye alikuwa tu na maneno ya mubaya. Maneno iko mboga buchungu ndio ya mama yako. Mama yako hakuwa hata na tendresse. Kilikuwa kasa kirobo. Na munguza sheria nani. Lakini mama yako kwa moyo bure sana. Sawa wewe. Mama yako hana tendresse namgusa. Mama ananifaa.
Ninafurahi kwanza kunikaribisha. Dani niseme ingine nyinyi mnileta humu mwako. Dani niseme wakati nilikuwa nakuona na hizi nyimbo nilikuwa nazuiana nazo mimi kweli nilikuwa naniluma sana dani. Kumbuka kwanza kama hapa ni kwangu dani. Niseme kweli hapa ndugu yangu hapa viko naona humu haiko watu hapa. Hapa ni maimbo ni bashinzi tunafuga humu niseme. Yaani kukiangalia kwanza hali yenyewe tunaishi ndani na mimi ndio kwanza mtoto wa papa humu ndani.
Kweli.
Yaani wakati tutapendana au utakosa kitu wakati utakuwa na mie. Kila kitu niseme utakuwa nacho sasa pale. Mimi ningekuomba tu dani kuanzia sasa kuanzia leo. Unirasire kweli kama kuanzia leo nimekuwa na wewe na wala au tena kinyume na mapatano yangu mimi na wewe.
Asante. Nasikia nakupenda me. Mwambie vye nisilipe nyumba hata 3 mois.
Oh, niseme juu nyumba niseme vile hivyo usihangaikie juu ya nyumba. Niseme kama nikulipa hapa utalipaka tena miezi 3 tu kuendelea niseme utalipaka. Hapo mkoa na mimi. Kumbuka mimi ndio mzazi humu, mimi ndio baba.
Kweli?
Ndio kweli kabisa dani.
Kweli?
Kweli dani.
Usimwambie lakini sasa hivi.
Niseme nishamwambia sasa.
Siku nataka nifukuza huko humu nyumba. Ndio namwambia oh, leo na mconvaincre tu.
Usiogope dani, niseme ile mimi naifanya kweli.
Kweli?
Ndio.
Bandi.
Mateso.
Yaani
Sasa nife nini? Siweka sana naambia babangu atanisikia hai.
utamwambia nini? Anakusikia sana kila kitu.
Nishakosa nife nini Razi?
Kisha nini? Unafanya nini?
Razi. Siweka na utanisikia hai.
Mbona usikia kila kitu? Hata sina kwa brand. Unafanya nini? Niambia sio unafanya.
Razia.
Mbona di?
Niko na mimba.
Ya. Raisa umara kiko na mimba na unasema tu na unamaliza vraiment. Hapana, hapana Raisa sinaambia hata vile. Wewe pia umeana tu hivi nazikuwa na mimba.
Eh, yambo yambo.
Na unasema tu vile unamaliza.
C'est bon. Uko poa sana. Raisa uko bien? Ah oui, c'est bon.
Niseme Raza nafurahi kukuta hapa. Lakini Raza niseme kweli utanisamehe kwa maneno yenyewe nataka kukwambia leo.
Yae.
Lakini Raza nikuomba kitu unaweza nikubalia.
Mimi sitokubali. Sio kile kinashindikana mimi na wewe.
Bo Razia, ningependa siku ya leo iwe siku ya mwisho mapenzi yangu mimi na wewe. Razia.
Ye? Tujue sema eh.
Bo niseme kweli Razia, sipendi niishi mimi na wewe wale wanafiki, ni mama mara moja nikiwa nikwambie kweli yangu leo Razia.
Ah, Tudjo sema vile.
Na mimi sasa imefikia mwisho mapenzi yangu mimi na wewe Razia.
Hapana Tudjo.
Raza shika utafuta mtu mwingine umpendane, lakini mimi kwa niseme na mimi tayari mwisho wangu imenia Razia.
Hapana sema ikia mwisho sema vile Tudjo. Tudjo hapana.
Uniache utafuta mtu mwingine umpendane.
Tudjo s'il te plaît.
Raisa acha niache.
S'il te plaît.
Hapana acha.
Tudjo s'il te plaît Tudjo. Tudjo.
Ona Razi. Achana na vile.
Hey, le boss biko wapi? Aupatikana? Eh.
Ah, baba.
Eh, Mabriche.
Unasemaje?
Salama mzee.
Ah, vraiment ukatala mwingine cho amekatala njoo.
Hapana Mabriche, mimi nimeamua mara moja ule petit Raza mimi nimemkatala leo bwana.
Ah, njoo katala mwingine njoo nakupatia furaha hivi.
Hapana Mabriche, mimi nishapata mtoto uko kupale pale. Ni mtoto ananyoroka baba. Mtoto yuko nyeve nyeve. Unaona mara moja nimkatala mimi ni wakila ule petit kwanza miko kupale.
Donc ule msika tu mmoja amejikuta huko ukatale razi uendelee na ule.
Ah, mimi nimemkatala ule msika ni mabure bure nimeona tena mimi yani saili tena no mara moja ni.
Kombo vous semble mon frère.
Chache kwanza kitu. Ni kweli mzee.
Kombo vous semble.
Unaenda wapi bosi yangu?
Lakini pengine sema pengine sifurahi haiko sawa, mwanamke anakupenda.
Amfura.
Ah, sasa shoki.
Aje ule una matabia za mingi mingi sana. Ule Razia ule.
Kila mtu kuna défaut. Tujo, à ne pas oublier qu'il n'est parfait.
Niseme tuonane bosi yangu lakini vile visisumbue vile vingana nyonga tu pale. Eh bwana baba.
Unaingia kwanza hivi basi tutapatana.
Mimi tuonane sasa basi.
Kweli nitakutafuta tuongee.
Eh bwana tutapata mimi nafika kwanza kupalena kale kale kaboro hapo. Hapo vile baba.
Sawa sawa. Ta.
Sawa sawa baba.
Jambo, pardon kwanza. Ndio nilikuwa kwa Bobo, nilikuwa nataka kuambia juu ya Tudjo na Raha.
Hivi nyewe msika ya saki mnakuwa na tabia gani?
Tabia tena ya.
Bali ya kufanya kazi mnapenda mwingilie maisha ya watu, unafuatilia maisha ya watu sana. Hivi vinywa vyenu kama amutie kufuli, batafunga kamba banakokotea kule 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 banakokota sana. Pumbafu kiwelewele we.
Kuko muvya.
Hivi jamaa unapenda sumbuana sana Junior.
Non, c'est pas question kusumbana uko mwa
Unasumbuana sana, unasumbuana. Kila kitu kinakuwa na wakati yake, kazi kazi Junior.
Non, c'est pas ça, Rocky, c'est pas ça. Mwako mais comment comme ça hivi?
Junior kama unapenda ingilia maisha ya watu sana. Unapenda ingilia maisha ya watu sana Junior.
Wewe ndio unaingilia yangu Rocky, wewe ndio unaingilia yangu. Uko mwa
Uko unapita mjia zenyewe haziko hazo Junior.
Hapa.
Ah, toka mjinga wewe pumbavu wewe, kiwele wewe. Unapenda sana kusumbuana sana nyie. Ah.
Héritier! Héritier!
Oui, Lota.
Bonjour.
Niko Mungu anasaidia.
Unaamka? Hey.
Na wewe?
Ah, pole pole tu.
Mimi nakuwa na wasiwasi sasa siyajua kama ulilamuka ai.
Kweli.
Vraiment ile ni kweli.
Niliamka bien.
Eh. Basi na mimi nitafuta toka kwa ule mwenyewe alipoteza moto yake.
Kweli.
Sasa niko naona niende nimuone juu simpandishe munzenze.
Sawa, hakuna hata problem.
Eh. Parce que bapatro leo wanakuwaka makali sana.
Jikaza tu uende.
Sawa sawa mama.
Pandia yako ndakupatia suite sasa, niko narudia.
Sans problème.
Poa poa. Eh.
Dani biko eh? Uko kyo?
Kaka, kwa kuletea chai.
Ah, nishachelewa, nipatie maji. Sasa nishachelewa.
Kaka, mara napenda niongee na wewe.
Ongee.
Ona hizi kazi zote niko mumie peke njoo natumika kazi zote za umu. Asa niletea lakini mwa kunisaidia mku makazi.
No, Sara. Wakati vile alikufa, aliniambia nichunge, bali niambia kama nichunge mali sana na nikuchunge wewe Sara. Ukomale umalize masomo ndio niingie mu programu zingine za kuoa. Me bado hayakuwa siyakuwa kuoa.
Mimi napenda ona nyumba pate yenye niko mumie peke. Mimi nabaki mumie peke, hakuna hata mwenda kwa semeshana naye kia mzuri tu wewe kakaangu.
Hii nyumba si yetu mimi na wewe.
Ndio mimi na
Si ni ya baba yetu. Karibu, karibu. Karibu.
Jambo mzee.
Jambo, karibu, karibu kiti.
Ndio papa.
Karibu monsieur. Karibu kala.
Jambo.
Jambo, nilete sakoshi mimi napata dinda zangu.
Nilikuwa niko kia kuona njoo ile dosia ya moto mzee wangu.
Mimi nawazia ulinisikia bieski mimi nikwambia ukilo hapa juma tu.
Ndio uliniambia sasa nifike hapa ile jana magharibi. Sasa jana sikupata wakati, ndio nimesema leo asubuhi nikie kuona mzee.
Ndugu yangu. Siko hapa sasa juu nikusumbue sana.
Ndio baba.
Sawa?
Ndio mzee.
Na ningependa kulipisha ile moto. Unapasha ilipa na kama hulipo utakuwa fasi ya mbaya.
Vraiment niko tu kumkono wako mzee wangu, sina vingine vya kufanya baba, vya utapenda tu, niko tayari kabisa mzee.
Na kama unaona niko hivi, sasa sembu hii ile moto nimetosha mwi mali yote niko nayo hapana. Hii ni mwando ya babangu ameniachia juu nikomalishe mdogo yangu. Lakini ile moto yangu njoo ilinipatia experience kuwa na akili, nimetafuta sana. Nimejuzia ile moto moyo, hapana kwa nguvu ya familia yangu, ni nguvu yangu mie.
Ndio mzee.
Ndio maana nilikuwa mimi naheshimia sana. Ile moto niliimanaka mimi nikikupatia wewe juu mimi najua uko ndugu wa mkartier.
Sije, na mimi ni accident tu sikuwa na vitaka hata mzee wangu.
Bo. Haisumbue.
Eh.
Mimi natakusaidia hivi.
Ndio baba.
Mimi napenda nitole na Goma nikurudie moto.
Asante mzee, asante.
Même condition.
Eh.
Utatumika na moto yangu, utakuwa nipatia versement yangu na unakuwa unanilipa kidogo kidogo mpaka siku utamaliza deni yangu ya moto yangu ilipotea.
Merci papa pale utakuwa umenisaidia kabisa mzee wangu.
Oui, na pale nimekusaidia juu kama sikufanyia vile utetosha wapi?
Utakuwa Mungu Baba, vraiment pale utakuwa umenisaidia, Mungu akubariki mzee. Vraiment Mungu akubariki sana mzee wangu.
Juu na njoo vile nimeona juu nikisema nikufuatilia hautapata vya kunilipa kama.
Na navitosha wapi mzee na situmike mzee.
Kwa juu yake inaweza msaidia kwa maisha basi. Bo ili ni accident ilijitokeza.
Vraiment natumika sana na nguvu mzee. Marui tu natumika sana, ndakuwa très vigilant wangu. Eh?
Wewe ukasema ni wewe mambo ya kuoa wewe.
Nakuwa très vigilant mzee wangu.
Wewe sana kuletea demain mosi utasumbuka wewe.
Eh? Eh?
Siwezi sumbuka kakaangu.
Bonne journée.
Boss nikusaidie kwa sakoshi.
Oui, merci. Utengeneze ile vitu niko tutaonana sawa.
Dasara, mchana mwema.
Sawa.
Eh. Vraiment mzee, vraiment Mungu akubariki baba.
Wenda hakuna shida.
Najikaza natumika sana mzee. Vraiment natumika sana.
Hapana, kwa sina sio ya shida nini. Wewe niambia si jana.
Junior. Junior. Junior, unaona kama pale unataka kufikisha sasa nivo Junior.
Are you blind? Wow, we una macho hapa una.
Junior, eski unajua kama pale umeshafikisha nivo sasa?
Huyu.
Yaani maana ulikuwa hujui. Mimi nimekala mwezi masiku za pata alafu nimekala mu bado ulikuwa unajua kama mwanamke wangu unaishi naye.
Sikia hivi.
Tutavurugana, tutavuruga, tutakorogana Junior.
Okay, vuruga basi, si vuruge.
Hivi.
Vuruga basi.
Hivi Junior, mbona unapenda ingia sana maisha ya watu wewe?
Ona usitaki unizoee sawa?
Na umepita sana mjia za watu.
Hayo kwenye maneno imeanzia sawa rudia mule acha pafuyo wewe imba wewe.
Unapita sana mjia za watu. Uko na sheria yako wewe. Uko na sheria yako.
Maisha nini?
Sheria. Najua mwana sababu kama leo
Unasema nini?
Mioto haramu.
ni bibi yangu mwenyewe leo.
Unasema nini?
Oh.
Eh?
Ndio mimi namteka na bibi yangu lakini mimi kijipatia mabibi.
Imba wewe. Acha pafuyo wewe imba wewe mshenzi wewe.
En plus alikutana kama ni jana mule mwalota.
Eh?
Unatembea mjia za watu unasema mimi niko mshenzi mie.
Ah, zile kakutula sio ndani. Hata ndani. Na nasikia kichwa kwa mzuri wewe ni mingapi nimekaa na umenihakikishia kweli.
Ona acha fuyo kitambe huyu.
Nini chanye kwa lakini? Eh?
Era sema hata ground nafika.
Eh?
Mimi sio kama tesi mbwa zinatokea tokea pitu so zinakaribia.
Junior, hapa msie wote hakuna imbwa, msie wote Junior kuwa na adabu kwanza.
Rocky, Rocky, Rocky,
Kaka akuwe na adabu.
Acha pafuyo wewe imba wewe.
Rocky Junior. Niko na bauliza mnakufa nini?
Baba basi mamako ni mamako tu, ulifuata akili za mamako tu kimbwa. Ni za tu mamako tu ule.
Sasa wewe
Nini we mamako yuko hapa we? Mamako yuko hapa we imba we. Mamako yuko hapa.
Mama yako.
Mshenzi we.
Mbwa.
eske mimi niko na bauliza, eske mnaweza nisaidia?
Hapana grai mie.
Watu kama huyu ni mwanamke wangu. Nena mkuta tu na Junior banikala wanavurutana tu hapa. Na ni huyu ni kama ni bibi yangu huyu na kila mtu anajua.
Nani?
Shida ni kila mtu anajua huyu. Eh, kila mtu anajua.
Maana ulifanyaka publicité.
Wewe ushampatia na jina Dane, haiko tena Lota, haiko.
Yes.
D'ailleurs aussi Junior alikutana mwadani kama ni siku gani?
Na wewe uko nini?
Alikutana naye huyu mwenye nekala hapa.
Na wewe uko nafanya nini?
Haona kama una akili.
Alikutana naye. J'étais avec elle.
Haona kama una akili kumbe.
No, ulinikuta.
Uko kiolole sana wewe kumbe.
Unaingia sana mu maisha ya watu Junior.
Uko kiolole sana wewe imba wewe.
Unaingia sana maisha ya watu.
Ona, ona, tusikilizane hivi.
Mshenzi wewe.
Lota simama. Mimi nakuregrete sana tena sana. Mwanamke bapumbafu sio onaka mwanamke pumbafu sawa wewe. Maana mimi nilikuleta hapa kwetu upange juu uchange bandugu yote ubafanye bote vya unapasha kuwa na kushe nao. Vraiment c'est honte. Na unajifanya uko rafiki yangu, uko rafiki yangu wa kweli. Unakumbuka mimi ulinifanyizia jana? Unakumbuka? Eh? Kumbe unanifanyizia na uko natoka.
Eh?
Lota.
Baba. Ulishaka piga.
Zambi.
Lota.
Uko lezi mbolezi.
Toka bana mchawi wake wewe.
Si unaona mnaleta?
Bonjour.
Oui, bonjour papa.
Hapo jina lake nani?
Yeye ndio Lota.
Ki?
Lota.
Lota.
Lota nani?
Lota nani?
Pole pole wewe.
Monsieur, hapana fujo mmo.
Na ongeza basi kama.
Lota Danielati.
Wewe ndio responsable wake wala nani ndio responsable?
Ah, yeye.
Niambie Lota nani?
Lota Daniela.
Iko na âge gani?
Ndio anaweza sasa.
Uko sasa miaka.
Si. Quartier yake.
Quartier iko mosque.
Ndio nabakia.
Ndio.
Bon. Ingine msikize muingie kwanza nje, tufanye nyingine mniache kwa nini kwa nini.
Kukielewa.
Sina kuja basi tena na wakamke wanaleta hivyo.
Ah. Unaangalia vitu na mambia.
Papa haiko sie.
Mtaniondoka na mtoto anamfanya.
Leta pasi.
Ah, hapana ndio kujiexplique, siko na jiexplique vibaya. Dokta! Ah, acha kunisumbua vitu gani?
Sio mwivi.
Dokta! Baba! Ah. Jambo baba.
Jambo, karibu. Karibu baba.
Mwikale, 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 mwikale. Mwikale. Baba, jambo tena.
Jambo sana leo wewe ndio responsable.
Ndio.
Ndio
Yole, mimi wanauliza vitu gani? Njoo mimi yule baba.
Monsieur, hapana kuya na vitu vya fujo, hapa ni hospitali.
Hapana baba, yule ni mtoto yangu.
Monsieur, monsieur.
Au ikale. Eh. Na baba dokta. Kana mimi nifika hapa.
Monsieur, monsieur. Njoo hapa kwa nafasi ya wagonjwa cha fujo hapa. Nimesema cha fujo hapa ni hospitali.
Uindacha fujo lakini weka nolo ni mtoto wangu. Na weka na eh.
Omo unasikia?
Na baba dokta, kuja siku na kwenda kucomprendre kuma mtoto anaweza kufika hapa na sie.
Non, monsieur, monsieur. Hapa ni nafasi ya wagonjwa cha fujo.
Ah. Unaweza kuacha fujo. Lakini unaangalia dokta, kwa vitu vingine vipendaki hapa.
Monsieur, c'est quoi ça, monsieur? C'est quoi ça?
Kana ni fujo zinisha acha. Kana ni fujo zinisha acha.
Dépasse 30 minutes nimalize hapa.
Kuna wanganga unakuwa na madharau. Napendaka msarau tuko naongea na wewe. Haki ya Mungu. Sikia. Ne pense pas que je peux citer. Mais si je cite aussi. Ah. Eka. Kuna biana. Dokta. Ninyi mtanisipikie bi. Kuna madharau yenye daktari kuna nionyesha. Tanisipikie bi.
Kila mgonjwa tunapaswa kujitakia.
Lakini wanapenda vifaa vya nguvu. Kani umesema niseme pole pole.
Monsieur, unafanana na kukumbwa alikuwa kwa mtu wa fujo sana.
Niambie. Uniambie niseme pole pole. Nasema pole pole tena inakuwa juzi.
Ilipanda sana, donc iko kama vile alishtuka. Ndio maana tumejikuta tumepima vile yote imetoka positif, mais tumepima juu ya VIH tumejikuta iko na problème ya sida.
Ile